Bwana rafiki yangu Kasim Jecha huku alipo bila shaka ana furaha kweli kweli baada ya timu yake ya Zanzibar Heroes kuweza kuibuka mabingwa wa michuano ya Kombe la Mapinduzi kutokea uwanja wa Gombani kule visiwani Pemba. Lakini pamoja na hivyo tumeona baadhi ya wanyota kadhaa ambao wameonyesha viwango vikubwa sana, lakini mmoja kati ya nyota ambaye hakauki kwenye midomo ya watu wapenzi na mashabiki wa soka nchini ni Feisal Salum Abdallah ambaye leo hii alianzisha movement ambayo ilizaa moja kati ya goli katika ushindi wa mabao 2-1. Sasa nipo na Mwayombo hapa. Tutamjadili Feisal kiwango chake, lakini pia tetesi ambazo zimekuwa zikizuka kuhusiana na kuhusishwa kunako klabu ya soka ya Simba. Bwana Mwayombo, shwari?
Mimi niko poa, vipi wewe?
Mambo yanasemaje?
Fresh kabisa.
Bwana, michuano ya Mapinduzi Cup imetamatika na Zanzibar Heroes wakaibuka mabingwa chini ya Suleiman Morocco, Hemedi Morocco wametoa ubingwa ule. Kwa upande wako umeitazamaje michuano hii mpaka kufikia mwisho?
Kilichonivutia ni fighting spirit ya wachezaji wa Zanzibar. Wanaonyesha kabisa walikuwa wanapambana ama walikuwa wanataka michuano hii ibaki kwao. Unakumbuka hadi mechi ya pili waliweza kupoteza, walivyopoteza ule mchezo wa pili, kila mtu alikuwa anaamini Zanzibar wanaweza asifike mbali kwenye michuano hii, lakini kitu kilichokuja kutokea tunawaona leo hii wanafika final na kuweza kuichukua michuano hii. Lakini nimependa pia Feisal, yeye kama mchezaji mkubwa alikuwa anabeba jukumu la ukubwa, alikuwa unaona yeye ndo anaamua kuichezesha timu. Kama mechi ya leo umeona hata bao lilivyotengenezwa, yeye ndo amekuja kuchukua mpira eneo la katikati ya uwanja, akapiga pasi upande wa kulia, ikapigwa cross na mpira ukaenda kunyavuni baada ya yule mshambuliaji wao kuweka mpira nyavuni. Kwa hiyo unapata picha pa, unaona kabisa Feisal ameonyesha yeye ni mkubwa. Wachezaji wengi wa Zanzibar wameshaini, na hili ni deni pia kwa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Tunaandaa chani kesho kutwa. Yes. Taifa Stars ya wote sasa. Tunaandaa chani kesho kutwa. Kama Zanzibar wameweza kulibakisha kombe la Mapinduzi nyumbani, basi hata sisi tujitahidi kufanya vizuri kwenye hii michuano ya chani ambayo inaenda kuanza siku chache zijazo.
Bwana, kiwango cha Feisal kimeibua tena zile tetesi ambazo zilikuwepo. Tangu mwanzoni tunafahamu kwamba watu wengi walikuwa na shauku ya kufahamu kwamba Feisal kujiunga na klabu ya Simba, Feisal anahusishwa na klabu ya Simba. Hizi taarifa kwanza, bila shaka Mwayombo ulikuwa unakutana nazo za Feisal, watu wanamhusisha Feisal na klabu ya Simba.
Watu wengi sana wanani DM hicho kitu. Nafikiri leo naanza na wajibu sasa kupitia Bwigane TV, kwa sababu mimi na wewe ndio imekuwa kawaida. Tukitoa story fulani hata kama haijatokea wakati huo lazima inakuja kutokea. Feitoto ni mchezaji wa kiwango cha juu sana. Unapomzungumzia Feitoto hakuna kocha ambaye hataki kuwa naye. Kocha wa Simba mwenyewe Fadlu Davids anamkubali sana Feitoto. Ukienda kocha mwingine yoyote wa klabu ya ligi kuu ya Tanzania bara anamkubali sana Feitoto. Nasreddine Nabi anamkubali sana Feitoto. Tunamjua Rhulani Mokwena, kocha wa Mamelodi, wa Wydad, anamkubali Feitoto tangu akiwa Mamelodi. Ina maana hakuna mtu yoyote ambaye anapenda kabumbu asiyemkubali Feitoto, kwa sababu ni kiungo mshambuliaji na Azam ndo amemfanya kuwika hasa kwenye ile eneo la kiungo mshambuliaji. Akiwa Yanga alikuwa anacheza katika hii nafasi kwa sababu Nabi ndo alimbadilisha, lakini alikuwa anacheza chini kidogo. Alikuwa ni kama yale maeneo ambayo anacheza Mudathir saizi kwenye kikosi cha Yanga kama unaona. Kwa ina maana alikuwa anakuwa mbali kidogo na goli, japokuwa alikuwa anafunga, lakini alivyoenda Azam akatengenezwa kuwa karibu zaidi na goli, akapewa uhuru, anazunguka eneo lolote analotaka yeye. Tumekuja kumuona Feitoto ni mchezaji wa kiwango cha juu kwa sababu naam,
Sasa hizi taarifa hizi za kwamba Feisal anahusishwa na klabu ya Simba, bila shaka ulikuwa unakutana nazo mara, mara nyingi sana.
ni nyingi sana. Hata leo hii ningekuonyesha hapa Instagram yangu na Facebook yangu ungekuta kuna zaidi ya meseji 20, watu wote wananiuliza, kaka vipi Feitoto, vipi Feitoto?
Baada ya kukiwasha leo.
Ya hizi taarifa nimezipata. Unajua kuna muda Manula aliomba kurudi Azam FC. Alivyoomba kurudi Azam FC, Azam nao wakawasiliana na Simba kwa taarifa nilizozipata mimi. Walivyowasiliana na Simba, Simba wakawaambia sasa sikilizeni, tuwape milioni 600, tuwapatie na Manula. Azam ukiwaambia habari
Yani wafanye mabadilishano sasa milioni 600 na Aishi Manula ili wao wampate Fei.
ya milioni 600 na Aishi Manula wampate Fei.
Aishi Manula.
Simba akasema hatutaki kusikiliza hayo maneno.
Simba au Azam?
Yani Azam. Azam wakachomoa huo mchongo, wakachomoa kana jamaa wanatuletea habari gani?
Wakakataa hiyo ofa.
Na ninakupa za ndani sasa. Kaizer Chiefs hadi IDSK waliandika juzi na jana kama sikusahii kwenye peji yao, na moja eneo unavyoizungumzia iDisk ni moja ya gazeti la michezo na blogu pia kubwa sana Afrika Kusini na hapa Afrika, Na Far Sport zote za Afrika Kusini.
Far post
Yes, unajua Kaizer Chiefs walitoa bilioni 1.5
kwa ajili ya
ya Feitoto. Yani yes, Nabi aliwashawishi viongozi wa Feitoto wa kikosi cha Kaizer Chiefs anahitaji huduma ya Feitoto B1.5, lakini walipofika Chamazi Complex Azam wakawaambia hawataki hata kusikia, hata hawataki hata kufanya biashara.
B 1.5 kwa ajili ya Fei. Hawataki hata kufanya biashara.
Umeona?
Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo Azam wameweka ugumu kwenye dili la Fei kwenda Kaizer Chiefs. Vipi sasa hapa tumalize kwanza hili la kwenda Simba, vipi? Dili lipo?
Ninakupa tu kwanza hizi, yani sijamaliza hapa. Piramidi nao watoa zaidi ya bilioni 1, lakini Azam wamechomoa.
Hawataki.
Yes, kwa hiyo Feitoto dirisha hili hawezi kwenda Simba, labda yatokee maajabu tu, si bado siku mbili yeah, leo na kesho yatokee maajabu, labda tusubiri dirisha kubwa, kwa sababu kwa taarifa nilizo nazo mimi Azam wanataka kama bilioni 2 ili wamwachie Feitoto.
Leo na kesho.
Ukiwapa bilioni 2 wanamwachia Feitoto. Je, mimi na wewe tujiulize, Simba watatoa bilioni 2 kumnunua Feitoto?
Kama wana uhitaji naye basi wanaweza wakatoa, kwa sababu si unajua nani.
Sio kwa klabu zetu hapa Tanzania. Klabu zetu bado hazijafika level hizo. Unajua Kaizer, unapoizungumzia Kaizer Chiefs ni timu ambayo inatengeneza pesa nyingi sana. Unaona haifanyi vizuri pale Afrika Kusini, lakini ina kibunda kingi sana. Inaweza kusajili mchezaji yoyote kwa gharama yoyote. Na ndio maana unaona wao wanaenda huku Amerika Kusini, wanaenda kununua wachezaji wao bilioni 3, 4, ni kitu cha kawaida, wanaweza kutoa pesa nyingi kama hiyo. Na hata huyu Feitoto pengine angekuwa anacheza Colombia, wasingeenda na bilioni 1, wangeenda hata na bilioni 5. Ila kwa sababu wanacheza Tanzania unakuta wanaleta hiyo bilioni 1.5 ambayo Azam wamechomoa. Kwa hiyo usajili wa Feitoto ama Feitoto kuondoka Azam katika hili dirisha hasa kwenda Simba ni ngumu sana. Piga hesabu, Piramidi ametoa bilioni 1 na pointi. Na mpaka wanafikia muda wanaamua sasa wanataka wasubiri tena dirisha kubwa Piramidi, kwa sababu moja ya klabu ambayo pia Feitoto yupo kwenye mipango yao ni Piramidi. Na nafikiri agent Mayele ndio atakuwa anafanya hiyo kazi. Kwa sababu ni mshikaji wake. Yaani kuna kiongozi wao mmoja nilikuwa na chat naye siku moja. Nikaona ile tetesi nikamtumia.
Muuliza vipi?
Nikamuuliza meneja wa timu. Akaniambia Fei ni smart boy, yani nijibu Fei smart boy, ni smart boy. Alafu akaniambia ni genius.
Basi akamaliza.
Yeah. Akawa amemaliza hivyo. Nikamuuliza vipi sasa? Akasema tuna, yani si wenyewe tunampenda huyu kijana, tutapambana kuhakikisha tunanasa saini yake. Nikamuuliza wakati huu, akasema no, mwisho wa msimu, kwa sababu wanavizia mkataba wake, maana mwisho wa msimu atakuwa amebakiza mkataba mwaka huu mmoja. Kwa wanajua yes, wakitoa pesa ndogo lazima Azam watakubali kumuuza, lakini Azam nao hawapo kinyonge, wanapambana kumuongezea mkataba. Feitoto anaweza kuja kuwa mchezaji anayelipwa zaidi Tanzania.
Kwamba wakati huu ambao bado ana mkataba na timu zinamtaka Simba, Kaizer Chiefs pamoja na Pyramids wanamtaka. Kila wakienda pale kuulizia huduma yake wanaambiwa leteni B2, na wengine wanasema kwamba hata kama hizo B2 zikifika anaweza asiondoke pia dirisha hili, lakini bado tena Azam wanataka tena kumuongezea mkataba.
Yeah, Azam wanataka kumuongezea mkataba tena Feitoto.
Kwa muda gani?
Yeah. Haijajulikana ni mkataba wa miaka mingapi, nitakuja kukwambia, lakini Azam nao wameweka mpango na akiongezewa mkataba atafanywa kuwa mchezaji anayelipwa zaidi kwenye ligi ya Tanzania.
Pesa nyingi, pesa mlima,
Pesa nyingi sana. Na si unajua Azam hawana baya. Kuna wachezaji Azam pale wanachukua 40, unajua mshahara ya kawaida. Kama yule golikipa aliondoka sasa alikuwa anapiga zaidi ya 40. Aimada. Ina maana Azam kwenye kulipa pesa nyingi ya sio shida, na wao wanaamini pia Feitoto kwenye project yao atakuwa ameibeba timu ama ni mchezaji muhimu ambaye anaweza kasaidia timu yao katika ujenzi wao wa timu, kwa sababu Azam wanaamini hivi sasa wanajenga timu ambayo itakuja kuleta ushindani kwa siku zijazo.
sio shida.
Lakini siku zote kwenye project kama hizi za ujenzi wa timu, huwezi kujenga timu kama unaibomoa bomoa. Kama wewe mwenyewe unafuatilia mpira vizuri na unafuatilia Azam, unaona kuna kitu wana prove kadri siku zinavyozidi kwenda. Azam walikaa kama misimu mitano sita hivi, walikuwa hawaeleweki wanaenda wapi. Kwanza walikuwa wakienda kusajili wachezaji wa nje, wanasajili wachezaji wa kiwango cha kawaida sana ambacho hata kuja Tanzania unawapata. Unakumbuka kina sijui Monzizi Mpiana sijui nani.
Mpiana Mozizi
Yes, walikuja pale nyota wengine wengi wengi.
nani apatigae
Yes, Never Tigere, kulikuwa na jamaa mmoja hivi alikuwa anaitwa Yakubu, achana na yule Yakubu Mohamed Beki, kulikuwa na mchezaji mwingine tena alikuwa na last hivi alitokea Ghana huko. Nyota wengi wengi wamepita pale, walikuwa ni wa kiwango cha kawaida sana, lakini kwa siku za karibuni wamejipata. Mwangalie Jakaminko anavyofanya kazi nzuri, mwangalie Gibril Sillah ambaye naye wanataka kumuongeza mkataba siku chache zijazo, anavyofanya kazi nzuri. Alikuja Kipre Junior, yes, yani Fuentes, yani kuna sehemu wanayumba kidogo, lakini wachezaji wengi at least wanaowasajili saizi unaona kabisa huyu mchezaji amekuja kuongeza kitu kipya ndani ya kikosi.
Bwana, hizo ni kuhusiana na Faisal Salum Abdallah. Ni kwamba Azam wameweka ngumu kweli kweli kumuuza nyota huyu ambaye anafanya vizuri kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, sambamba na kikosi cha Zanzibar Heroes. Hizo ni kutoka kwa Mwayombo. Anasema kwamba amewasiliana na watu kadhaa. Lakini Mwayombo, jana bwana, wakati tunamalizia malizia, ulitufungia na kidokezo. Ulituambia kwamba usiku wa jana, kwa maana usiku wa kuamkia leo, kulikuwa kuna mtu, sijui ni mtu anatua, sijui mtu anaondoka, ila ulisema kuna kubwa kwenye usajili. Ndio hili la Fei au kuna jipya?
Niliwaambia na watolea kodi. Unajua mimi wanapenda kutoa kodi ambazo nimefuatilia afu na uhakika. Kodi niliyokuwa nataka kuwatolea ni hii ya Feitoto. Hawezi kwenda Simba wakati huu wa dirisha dogo. Labda Simba wasubiri dirisha kubwa, wavunje benki, washindane na Piramidi, washindane na Kaizer Chiefs, waweke mzigo mezani. Tutamuona kijana akivaa jezi nyekundu labda msimu ujao.
Na kwenye hili la usajili bwana, huwa kuna maneno pia yanaanzishwa kwamba Yanga wameweka kipengele kwenye mauzo ya Fei, waliweka kipengele kama Fei atauzwa kwenda Simba, wao watapata bilioni 1. Hii ni kweli?
Sasa hili sijafuatilia. Mimi nilikuwa nafuatilia tu issue zake za usajili nini. Kwa sababu leo umeniuliza hili swali, najua siku nyingine utaniuliza tena. Naenda kufuatilia hiki kipengele kwa sababu katika kuna mwamba mmoja aliyehusika kwenye kusaini huu mkataba. Mimi ni mwanangu sana. Mkataba wa Fei anaujua vizuri, alikuwa nao mezani yeye. Na yeye alikuwa anapitisha pitisha nini na nini. Ni mwanangu sana. Mimi najua ataniambia, nitamuuliza kipengele 1 2 3 ataniambia kuna 1 2 3. Lakini mashabiki wa Simba najua wanampenda sana Feitoto, na watu wengi wamekuwa wakitumia njia hiyo, yani wamekuwa wakimtumia, yani wakiamua sasa kumtumia Feitoto labda kukuza channel zao ama kupata followers mitandaoni, wakidanganya bwana Feitoto anaenda Simba, Feitoto sijui nini na nini, lakini hakuna dili kama hilo, yani hakuna dili official ambayo Simba wenyewe kama Simba walienda Azam pale wakasema bwana hakuna mambo kama hayo.
Zaidi ya hiyo ya kubadilishana Aishi Manula na milioni 600 hii.
Ya. Na kwa hiyo na mimi najua hata wao wenyewe Simba walikuwa wanajua jamaa hawezi kukubali. Kwa sababu Azam wamekata pesa nyingi sana kutoka vilabu tofauti, kutoka klabu tofauti. Piramidi ni timu yenye pesa nyingi sana.
Na mashabiki wengi wanaamini kwamba kuna uhusiano mzuri sana kati ya Simba pamoja na Azam FC kwenye masuala ya usajili. Wakijaribu kurifaa kidogo, kuna msimu wa Aishi Manula, Erasto Nyoni, Shomari Kapombe wote walijiunga na Simba kutokea Azam FC. Wanaweza wakaainisha kile kipindi kile na sasa.
Unajua katika kitu ambacho kiliwauma Azam ni wakati ule, na aliyechangia ni CEO alikuwa mtendaji mkuu kipindi kile, siwezi kumtaja jina, lakini yes, yeye ndo alienda aliwaambia mabosi, bwana nataka nibane bajeti kwenye timu, wakati kumbe kuna vipengele vingine huko kwake vilikuwa viendi sawa. Kwa hiyo akaamua kubana huku kwa upande wa wachezaji. Mwisho wa siku wachezaji wengi sana wa Azam waliondoka na kwenda Simba, na yule kiongozi wa kipindi kile anahusishwa kuwa alikuwa mnyama. Umeona yule jamaa mnyama damu damu. Kwa hiyo unaweza kusema alisaidia kuijenga Simba. Alisaidia kuijenga Simba kwa sababu wachezaji wengi walipotoka pale Azam wakaenda Simba. John Bocco unakumbuka, Aishi Manula ndo anakuja, Erasto Nyoni ndo anakuja. Yaani yes, wachezaji unajua Azam kipindi hicho ilikuwa inatoa pesa nyingi, hawa kina Sure Boy wameogelea pesa nyingi sana. Anasaini mkataba kwa kipindi kile milioni 70, milioni 60, anapewa milioni 100 na kuwa nazo cash. Lakini nafika hatua unaambiwa bwana, ili John Bocco tukuongeze mkataba, mshahara wako si milioni 5. Mshahara utabaki hapo hapo. Tunakupatia milioni 10 kwa mwaka. Yes. Wachezaji wakaona bwana hivi vipi haieleweki. Wakati huo Mo Dewji anakuja kuwekeza wapi? Kuwekeza Simba. Kwa hiyo wachezaji wote wakazoana pale Simba, hawakupelekwa tukusema labda na uongozi wa juu wa Azam, hapana.
Wachezaji wale walikuwa hawana mkataba. Kwa hiyo inavyoonyesha pia yule labda kulikuwa kuna mtu ana nguvu pia, labda mmoja ya watu kwenye kikosi cha Azam kile akama bwana nendeni Simba. Kwa ndio hivyo, yule kiongozi mtendaji mkuu wa kipindi kile alichangia kwa 100% kuwaaminisha watu kwamba Azam inawapa wachezaji bure Simba, hata kama imetokea, lakini yule alichangia kwa 100%. Ya, kumbuka Azam pia imeshasajili kwa fujo kutoka Simba, kina Singano, kuna wachezaji wamesajiliwa hivyo hivyo kutoka Simba. Unakumbuka Malema Mafisango alitoka Azam akaenda Simba, lakini sio kusema wanabadilishana hivyo, sio kweli.
Alitoka Azam akaenda Simba.
Yaani katika kitu ambacho Simba Azam kimewaumiza ni hicho hapo, kimechangia kwa kiasi kikubwa sana hadi leo wanaishi maisha hayo.
Sawa bwana, nataka nithaminishe kitu kimoja. Wengi huwa wanaamini kwamba mchezaji akitoka Simba au Yanga akienda Azam anaenda kufeli. Na jaribu kukupa mfano huu kwa kuangalia mafanikio ambayo Feisal anayo hivi sasa, performance yake. Najaribu kuainisha na ama najaribu kumithilisha na usajili wa Mrisho Khalfan Ngassa. Kipindi anatoka Yanga akaenda Azam akaenda kuwa mfungaji bora. Na wengi waliamini kwamba ile kutoka Yanga kwenda Azam ni kama njia ya kwenda Simba kama ilivyo kwa Mrisho Ngassa. Hii kwa Fei imekaaje?
Inawezekana kwenye mpira wa miguu siku moja Fei akacheza Simba, ama hata msimu ujao, ama hata kesho kama jamaa watavunja benki, yes, kwa sababu ni vitu ambavyo vinawezekana kwenye mpira wa miguu. Mchezaji anacheza klabu yoyote ile. Unajua kuna wachezaji wengine fahari yao ni kuona amecheza Simba, Yanga na Azam, ana enjoy tu kwa hivyo. Kwa sababu anapiga akikaa hata yeye mwenyewe kwa mstaafu baadaye atakuwa anasema da, mimi bwana nimecheza Yanga, mimi ajibu, nimecheza Simba, nimekulia Simba, nikaenda Yanga, nikarudi Simba, nikaenda Azam.
Anajua
Hiyo yes, Amri Kiemba, nimecheza Yanga, nimecheza Simba, nimecheza Azam.
Amri Kiemba.
Hiyo ni CV kubwa kwake. Mrisho Ngassa, nimecheza Yanga, nimecheza Simba, nimecheza Azam. Yes, Gadiel Michael hivyo hivyo. Sasa ukianza kuangalia wachezaji, wewe unakumbuka Ngassa kabla hajaenda Azam, alikuwa na ofa ya kwenda Elimeleki. Na Elimeleki kipindi hicho walikuwa wametoka kumsajili golikipa wa Misri Samuel Hadari kwa bilioni 1. Kwa kipindi hicho ni pesa nyingi.
2013 12
Pesa nyingi. Yes, pesa nyingi kweli kweli. Lakini mwamba hakuzifuata zile pesa kule. Akaogopa kina nani, labda kina Traore. Unajua kwa na kijana mmoja tu Momo Traore kipindi kile alikuwa anatisha sana. Alikuwa na kasura kama mdogo mdogo. Ashakuja kucheza na Azam, yes, na kina Pascal Wawa kipindi kile akaondoka. Ni vitu vya kawaida. Mimi Fei akienda Simba sitoshangaa, ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutoka Yanga vile vile akaenda Simba, kwa sababu kuna wachezaji wapo wanatoka Yanga wanaenda Simba.
hautoshangaa.
Kwani Haruna, yes, kina Morrison, kina Haruna Niyonzima walitoka pale.
Na Kaseja.
Yes, Juma Kaseja alitoka Simba kaenda Yanga akarudi tena. Gadiel Michael, yani na nyota wengine wengi, wapo wachezaji wengi tu ambao wanatoka hata Simba kwenda Yanga, ni vitu vya kawaida.
Bwana huyo ni Mwayombo. Bila shaka umefahamu kinaga ubaga, umefahamu A to Z kuhusiana na issue ya Feisal kutua kunako klabu ya soka ya Simba. Wewe na mimi tulikuwa tufahamu, lakini Mwayombo leo hii ametufungulia kodi kwamba hakuna dili lolote kati ya Simba na Azam kuhusiana na usajili wa Feisal, lakini kama itatokea basi ni baada ya Simba kuvunja benki watoe zaidi ya bilioni 2 ili waweze kuipata saini ya mwamba. Kasim Jecha bwana, huko ulipo na kupongeza pamoja na timu yako ya Zanzibar Heroes kwa kuweza kutoa ubingwa wa michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini pia niwapongeze nyota wote wa timu ya taifa ya Zanzibar ambao wamechukua ubingwa huo. Tutaanza sasa kupigiana simu, mko wapi? Ndugu yangu Abdalla Heri Sebo, kitasa cha boli hichi. Nimefurahi kumuona akicheza akirudi uwanjani baada ya kukosekana kwa muda mrefu kutokana na majeraha, lakini leo hii amezima pale fresh na mwenzake Abdul Malki Zakaria. Vitasa vya boli hivi vimefanikiwa kunyanyua kombe na Abdalla Heri Sebo bwana ni bwana harusi mtarajiwa. Ngoja. Hii ni Bwigane TV 2025, tunakuambia enjoy sports.